I welcome you again to this service.
Kwa hivyo nawakaribisha tena katika ibada hii.
Praise God.
Amen.
It's good to see those who are new today here.
Naenda kuona wale ambao ni wageni siku ya leo hapa.
Well, we welcome you in the name of Jesus Christ.
Tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
This is the Church of Jesus Christ,
Hili ndilo kanisa la Yesu Kristo,
the fountain of life.
Chemichemi ya uzima,
It's the gate of heaven.
Na ni mlango wa mbinguni,
It's a place where Jesus Christ is the Lord.
Na ni pahali ambapo Yesu Kristo ndiye Bwana,
And everybody is somebody.
Na kila mtu ni mtu maalum.
Praise the Lord.
Amen.
That means everybody is valued
Inamaanisha kila mtu anatambuliwa
as God Himself does.
Kama vile Mungu mwenyewe anafanya.
It doesn't matter your status.
Anajali hali yako, bila kujali hali yako.
Bila kujali, bila kujali hali yako. Thank you, Lord.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'm going to preach shortly,
Naenda kuhubiri kwa ufupi,
beginning from the book of Matthew.
Nikianzia katika kitabu cha Mathayo.
We are going to read a number of verses there and there, here and there.
Tunaenda kusoma maandiko kadhaa hapa na pale,
I believe you are going to be blessed.
na naamini kwamba utaenda kubarikiwa.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
In Matthew chapter 19,
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 19.
if you have a book, it's good to notice the scriptures so that you can reread.
Kama unacho kitabu ni vizuri kunakili maandiko ili utakuwa unasoma.
Amen.
Amen.
So that when you hear, you know I have also not heard only, but also read.
Ili ukisikia utajua kwamba sijasikia tu bure, bali nimesoma tena.
I don't want stories where they are, I don't want stories without reference.
Sihitaji hadithi pasipo na
Nukuu.
nukuu.
Praise God.
Amen.
Matthew 19 verse 16, the word of God says,
Mathayo sura ya 19 mstari wa 16, neno la Mungu inasema hivi:
And behold, one came and said unto him, Good Master, what good thing shall I do that I may have eternal life?
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Amen.
Amen.
This was a man that at least was able to ask the question.
Huyu ni mtu ambaye angalau aliweza kuuliza swali.
There are people who just walk and follow without asking.
Kuna watu ambao wanatembea tu na kufuata bila kuuliza.
It is good to ask. Even Jesus said,
Ni vyema kuuliza hata Yesu.
ask. Yeah.
Ni vyema kuuliza.
Even Jesus also said, ask,
Hata Yesu mwenyewe alisema uliza
and you will be given.
na utapewa,
Knock and it shall be opened to you.
bisha na utafunguliwa,
Seek and you will find.
tafuta na utapata.
The life of a Christian is a life of asking, seeking, and knocking.
Maisha ya Mkristo ni maisha ya kutafuta, kuuliza na kubisha.
It's not a dumb life of just living
Sio maisha ya bubu ni ya kuishi tu
without seeking to know,
bila kutafuta kujua,
without asking to find out,
bila kuuliza ili uweze kupata,
without knocking to see what is inside,
bila kubisha ili kuweza kuona ni nini kiko ndani,
or even to enter into that place.
hata kuingia ndani ya sehemu hiyo.
Amen.
Amen.
Even in your life, don't just be an ignorant, dumb person there.
Hata katika maisha usiwe tu mtu bubu mwenye hajui lolote.
Amen.
Amen.
And who does not care.
Na yule ambaye hajali, Uliza vitu
Ask things. Seek for opportunities.
Na utafute nafasi.
Amen.
Amen.
Take charge.
Chukua usukani.
Praise God.
Amen.
Give direction.
Na hata upeane mwelekeo.
Knock and, amen.
Amen. Na hata ubishe.
Amen.
Amen.
And enter into those good things.
Na uingie katika ndani ya hayo mambo makubwa.
And be the king there.
Na ukuwe mfalme hapo ndani.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
When you get a work to do, do it with your heart.
Ukipata kazi ya kufanya, ufanye na moyo wako.
Ask what you don't understand.
Na uulize kile ambacho hauelewi.
Knock the doors.
Bisha milango.
Amen. Seek to find how best to do it.
Na utafute kupata kujua njia bora ya kufanya.
Anyway, this rich young man asked Jesus, "What shall I do?"
Hata hivyo huyu kijana tajiri aliuliza Yesu, nifanye nini?
This question provoked Jesus to preach about the commandments.
Na swali hili likachochea Yesu aweze kuhubiri kuhusu amri.
Amen.
Amen.
Because there was a notion that Jesus, and it is still there even today, came to do away with the commandments.
Kwa maana kulikuwa na wazo kwamba hata bado iko hata sasa ya kwamba Yesu alikuja kutoa amri.
Amen.
Amen.
But verse 17 of that chapter says,
Lakini katika mstari wa 17 katika sura hiyo inasema,
And he said unto him, "Why callest me good? There is none good but one, that is God. But if you will enter into life, keep the commandments."
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, ushike amri.
I don't want to dwell on matters good there.
Sitaki kudumu katika maneno ya wema hapo.
Amen.
Amen.
But the last bit that Jesus said, if you would enter into life, then this is it. Keep the commandments.
Lakini sehemu ya mwisho ambayo inasema ukitaka kuingia katika uzima ushike amri.
Praise the Lord.
Amen.
That is the teacher of the commandments.
Huyo ni mwalimu wa amri.
And he continues even to clarify further in verse 18.
Na akaendelea hata kueleza vizuri katika mstari wa 18.
Lest some people may be confused
Ili watu wengine wasichanganyikiwe
of what Jesus is talking about here.
Kwa kile ambacho Yesu anaongea kuhusu hapa.
He said unto him, "Which?" And Jesus said,
Na Yesu akasema,
Verse 18.
Ya, akamwambia zipi? Yesu akasema, Amen.
Amen. You shall do no murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. Honor your father and your mother, and you shall love thy neighbor as thyself.
Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo.
Praise God.
Amen.
19.
Waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Amen.
So Jesus is referring to the Ten Commandments in his quote there.
Kwa hivyo Yesu anaashiria amri 10 na hata akanukuu hapo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you read in Mark chapter 10, verses 19, it's talking about the same thing.
Ukisoma katika Marko sura ya 19 mstari wa 10 inanena kuhusu mambo hayo hayo.
Amen.
Amen.
But he referred that young man and told him, "Don't you know the commandments?"
Lakini akaambia huyo kijana kwamba je, wewe haujui amri?
Amen.
Amen.
He reminded him even the Ten Commandments that God himself wrote with his finger and gave to Moses.
Alimkumbusha hata amri 10 ambayo Mungu mwenyewe aliandika na kidole chake na akampatia Musa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to go back a bit to chapter 5 of Matthew.
Nataka turudi nyuma kidogo katika sura ya 5 ama mlango wa 5 wa Mathayo.
Thank you, Lord.
Amen.
It was still Jesus teaching here.
Ni Yesu bado anafunza hapa.
Thank you, Lord.
Amen.
If you don't want to go wrong, you need to hear the teachings of Jesus.
Ukitaka kutokosea unapaswa basi kusikia mafundisho ya Yesu.
Remember, Jesus said people err not knowing the scriptures
Kumbuka kwamba Yesu alisema watu wanakosea kwa maana hawajui maandiko
and nor even the power of God.
ama hata uweza wa Mungu.
When you don't know the scriptures, you do err.
Kama haujui maandiko utakosea.
In chapter 5 of Matthew,
Katika mlango wa 5 kitabu cha Mathayo,
I hope we are following and reading together.
natumai tunafuata na kusoma pamoja.
In chapter 5, verses 17 to 19.
Mlango wa 5 mstari wa 17 mpaka 19.
Bible says,
Biblia inasema,
"Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill."
msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii. La, la si kuja kutangua bali kutimiliza.
Hallelujah.
Amen.
Jesus warned the people here that don't even think, leave alone believing and doing,
Yesu aliwaonya watu hapa akawaambia hata msifikirie, wacha tu kuamini na kutenda,
that I have come to do away with the law,
ya kwamba nimekuja kuiondoa amri bali kutimiza.
but to fulfill. Praise God.
Amen.
Jesus never removed the law.
Yesu hakuwahi ondoa amri.
Jesus never removed the prophets.
Yesu hakuwahi waondoa manabii.
In many other verses, you'll hear Jesus himself saying, "I will send you prophets and wise men."
Katika maandiko mengine mengi utasikia Yesu akisema kwamba nitawatumia manabii na watu wenye hekima.
And true to his word, you will find the prophets of God even after Jesus had gone to God.
Na kweli ya neno lake ni kwamba utapata manabii ya Mungu hata baada ya Yesu.
You'll find in Acts chapter 11, verse 27,
Utapata katika Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 27,
a prophet of God called Agabus.
Nabii wa Mungu ambaye anaitwa Akabias,
Agabo.
Agabo.
You'll find in Acts chapter 13,
Utapata katika Matendo ya Mitume sura ya 13,
prophets and teachers in the church at Antioch.
Manabii na walimu katika kanisa pale Antioki.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The scriptures confirm that truly Jesus did not do away with the prophets.
Maandiko yanathibitisha kwamba Yesu hakuondoa manabii na mitume.
Neither did he do away with the law.
Ila na pia wala hakuondoa tena sheria.
Amen.
Amen.
People try to preach to demean the law of God.
Watu wanajaribu sana kuhubiri kudunisha amri ya Mungu.
Not because they hate the whole law.
Sio kwamba wanachukia sheria yote.
There are two very serious commandments that they don't want.
Kuna amri mbili ambazo ni za maana sana ambao hawataki.
And that is why they try to abolish the law because of those two commandments.
Na hiyo ndio maana wanajaribu kuondoa ama kuizima sheria kwa sababu ya hayo mawili.
But let's hear what Jesus is saying. He said, "But I came to fulfill."
Lakini tusikie anayosema na Yesu kwamba nimekuja kutimiza.
Amen.
Amen.
And that is why in chapter 19, where we read,
Na hiyo ndiyo maana katika sura ya 19 ambayo tumesoma,
we see Jesus preaching the commandments,
tunaona Yesu akihubiri amri
which is also part of the law of God.
ambayo ni sehemu ya amri ya Mungu.
We must not forget that God gave laws,
Hatustahili kusahau kwamba Mungu mwenyewe alipeana amri
which are called the Ten Commandments,
ambazo zinaitwa amri 10,
which he wrote by his own finger On the stone tablets.
Ambayo aliandika na kidole chake katika mawe.
Amen.
Amen.
And he gave to Moses, which Moses went and put into the ark of the covenant, inside the ark.
Na akampatia Musa, Na Musa akachukua akaweka katika safina, katika sanduku la safina, sanduku la agano,
Inside the ark of the covenant.
Ndani ya sanduku la agano.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
But there are other laws also which were written by Moses now,
Lakini kuna amri zingine sasa ambazo ziliandikwa na Musa mwenyewe,
which were nailed on the cross.
Ambazo sasa zilipiganishwa katika msalaba.
Things like offering bulls.
Vitu kama ile kupeana mafahali.
Amen.
Amen.
Blameless lambs.
Na mwana kondoo ambayo haina mawaa ama alama,
Annual offerings of sin.
na Matoleo ya dhambi ya kila mwaka.
Amen.
Amen.
Like the one we read about Job going to offer for himself and his children.
Kama ile ambayo tunasoma kuhusu Ayubu akienda kupeana matoleo kwa ajili yake na watoto wake,
Taking doves to the church.
Akichukua ndama kanisani, kuchukua ndama kanisani, Njiwa.
Doves. Yeah. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Things that were fleshly.
Vitu ambavyo vilikuwa vya kimwili.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the law of God, which is the Ten Commandments, Jesus is saying, "I have not come to abolish."
Lakini sheria ama amri ya Mungu ambayo ni amri 10, Yesu alisema kwamba si kuja kuiondoa.
Amen.
Amen.
But the religious world that wants to do away with it,
Lakini dunia, kidini ya dunia wanataka kuiondoa.
Ulimwengu wa kidini.
Ulimwengu wa kidini wanataka kuiondoa
Because of second commandment
kwa sababu ya amri ya pili
and fourth commandment,
na amri ya nne,
which I'll show you before we finish.
Ambayo nitawaonyesha kabla tumalize.
Otherwise, they have no issue with honoring the parents.
Kama si hivyo basi hawana shida na amri 10.
Nobody will tell you not to honor your parents.
Hakuna mtu ambaye atakuambia usiheshimu wazazi wako.
Nobody have issues with killing.
Hakuna mtu aliye na jambo na kuua ama shida na mambo ya kuua.
Everybody, even the traditional people, did not allow killing or murder.
Kila mtu, hata watu wa kiasili
Hawakuruhusu uuaji.
Hawaruhusu uuaji.
Verses 18. Let's go back to Matthew chapter 7, verse 18. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law, till all be fulfilled.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 18 inasema kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
That's the word of the Master himself.
Hiyo ni neno la Bwana mwenyewe.
Things that we no longer do in the flesh are already fulfilled in the spirit.
Vitu ambavyo sasa hivi hatufanyi katika mwili tayari yanatimizwa katika roho.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We don't offer the lambs anymore because Jesus became the last Passover.
Hatupeani wanakondoo tena kwa maana Yesu mwenyewe alifanyika Pasaka ya mwisho.
Amen.
Amen.
He was the last sacrifice to be offered.
Alikuwa toleo ya mwisho ya kutolewa.
And therefore that was fulfilled.
Na kwa hivyo hiyo ilitimia.
Such burdensome laws were hung on the cross with Jesus.
Hiyo mzigo ulio mzito ulipiganishwa katika msalaba.
We do not need priestly garments anymore.
Hatuhitaji tena nguo za ukuhani.
Because, amen, hallelujah, the clothing is no longer physical.
Amen. Hallelujah. Kwa maana mavazi siyo ya nje tena.
Amen.
Amen.
But spiritual.
Lakini ya kiroho.
The Bible teaches us about the inner man
Biblia inatufunza kuhusu mtu wa ndani
that must be clothed with righteousness.
ambayo ni lazima yapate kuvishwa na haki.
The white linen cloth is the righteousness of the saints.
Hariri nyeupe, katani nyeupe ni haki ya wateule.
Haki. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have put on the righteousness of Christ
Tumejivika na haki ya Kristo
by putting on Jesus
kwa kuvaa Yesu
and many other things which have been fulfilled.
na vitu vingine vingi ambavyo vimetimia.
As for the 10 Commandments, which is also referred as the law of God,
Na kuhusu amri 10, ambayo pia inaitwa sheria ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Continue.
Inaendelea.
Praise God.
Amen.
That's why Jesus is preaching it also here.
Hiyo ndio maana Yesu, hata Yesu naye anaihubiri.
Not only preaching it, but also fulfilling it.
Sio tu kuhubiri bali anatimiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And it's saying it, it shall not be removed, it shall not pass away till all be fulfilled.
Na anasema kwamba haitaondolewa na haitapita mpaka yote yatimie.
Verse 19.
Mstari wa 19.
Whosoever therefore shall break one of these least commandments and shall teach men so, he shall be called the least in the kingdom of heaven.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
But whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. Praise God.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la Bwana.
Jesus is warning us that if you break even one,
Yesu anatuonya kwamba tukivunja hata moja,
you will be the least in the kingdom. You will be put on the left side.
utakuwa wa mwisho ama mdogo katika mfalme, utaweka katika upande wa kushoto.
Kushoto. Praise the Lord.
Amen.
But he's encouraging us to do the commandments. Praise God.
Lakini anatuhimiza tuweze kutenda amri
And to teach so.
na kufundisha hivyo.
It is better when you cannot do by yourself, don't teach others not to do.
Ni heri wakati hauwezi kutenda wewe mwenyewe, usifundishe wengine wafanye.
People have a weakness that when they are not able to fulfill the commandments, they also begin to teach others the same.
Watu wana udhaifu kwamba wakati wao wenyewe wameshindwa kutenda amri, wanafundisha watu wafanye hivyo na wao.
They begin to say, "Oh, Jesus removed the law."
Wanaanza kusema Yesu aliondoa amri,
Yet he is saying it himself, don't think so.
na ilhali anasema yeye mwenyewe usifikirie hivyo, hata usidhanie.
Don't imagine. Yeah. He himself is warning people, don't teach otherwise.
Na yeye mwenyewe anawaonya watu kwamba usifundishe kinyume,
Praise God. But do these commandments and teach others to do. Then shall you be great. Hallelujah. In the kingdom of heaven.
bali tenda hizi amri na uwafundishe wengine wafanye vivyo hivyo, na utakuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We find one example of great children of God in the book of Luke.
Tunapata mfano mmoja wa wana wa Mungu wakuu katika ufalme wa Mungu.
In the book of Luke, chapter 1, I want us to read quickly.
Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza.
Thank you, Lord.
Amen.
In Luke chapter 1.
Luka sura ya kwanza.
Thank you, Jesus.
Amen.
Chapter 1 of Luke, verses 5. Bible says, there was in the days of Herod the king of Judea a certain priest named Zacharias of the course of Abia, and his wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth.
Mlango wa kwanza wa Luka sura mstari wa 5 inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti.
The Bible has names of people.
Biblia inayo majina ya watu.
It recognizes the brethren.
Inawatambua mandugu.
So it is not bad to recognize brothers and even mention names
Kwa hivyo sio mbaya kutambua mandugu hata kuwataja majina
when they are right with God.
Wakati wako wanyofu pamoja, wako sawa na Mungu.
Sawa. Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paul also mentioned names of people who were disobedient as well.
Paulo pia aliwataja watu ambao walikuwa watu wa kutotii.
People fear to be head on with others.
Watu wanaogopa kukubaliana hana kwa hana na wengine.
Even you don't like, isn't it?
Hata wewe hautaki, si ndivyo?
When the Lord is right head on you,
Wakati Bwana ako hana kwa hana na wewe,
you don't really like it. You like blanket things, do you?
haupendi sana, unapenda ile vitu ambayo imewekwa kwa giza.
Oh, we all love the Lord, isn't it? We all love the Lord, isn't it?
Sisi wote tunapenda Bwana, si ndio?
Hallelujah. We are all good people.
Hallelujah.
There's no bad, yeah, isn't it?
Sisi wote ni watu wazuri, hakuna yule aliye mbaya, si ndio?
But if we dig down and check your works,
Lakini tukiingia ndani na kuchunguza kazi zako,
your fruits,
matunda yako,
matunda, then we can know exactly how you taste.
basi tunajua wazi jinsi ambavyo unaonja
And we can say how it is.
na tunaweza sema jinsi ilivyo.
Learn to be like Saul.
Jifunze ukuwe kama Sauli.
Evil. To be evil, yeah.
Yeah.
To be like Saul.
Kukua kama chumvi.
Amen. Learn to be like that anyway. Praise the Lord.
Amen.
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 Don't fear to be told exactly who you are, even if you are a bad person.
Usiogope kuambiwa jinsi ulivyo hata kama wewe ni mbaya.
If you are lazy and you are told so, love it.
Kama wewe ni mnyonge na uambiwe hivyo, uipende.
Because you are like Saul.
Kwa maana uko kama chumvi.
Wewe ni hivyo yani.
Kwa maana uko hivyo.
Yeah, praise the Lord.
Amen.
It will help you rather than to be told you are a wonderful person. Yet you are not.
Itakusaidia kuliko kuambiwa wewe ni wa ajabu ilhali wewe sio hivyo.
Yeah. Ni kama kuambiwa, hey, you are dressed so nicely. Yet we can see the buttocks.
It is like when you are told you are dressed well and yet we are seeing
Yeah, we can see the breasts outside and nobody is suckling. Yeah?
tunaweza ona matiti nje na hakuna mtu anayeona.
Kila kitu iko nje. And somebody is telling you, oh, you are dressed well. He's lying to you.
Na mtu anakuambia unaona umevaa vizuri, lakini anakudanganya.
Praise God.
Amen.
Who will tell the truth to these people in the world today?
Nani atawaambia hao watu walio duniani ukweli?
Praise the Lord.
Amen.
I know they warn us, oh, don't tell people who are so fat that you are fat. But even if we don't tell them, the mirror will.
Najua kwamba wanatuonya kwamba usiwaambie wale watu ambao wamenona sana kwamba wamenona, ilhali hata wakiona kwa kioo watajua.
Unaona sasa?
You can see now.
Why? Why don't people want to be told exactly what if you are a liar and you are told you are a liar, why don't you want? And you are.
Mbona watu hawataki kuambiwa jinsi ilivyo? Kama wewe ni mwongo na uambiwe,
What is wrong with that?
ni nini mbaya na hiyo?
And you are truly a liar.
Na kweli wewe ni mwongo.
You have been telling us you'll do this.
Umekuwa ukituambia kwamba utafanya hii.
Yeah?
We will do this.
Nitafanya hii
And you are not doing. Stop saying them.
na haufanyi, hebu koma kusema.
Amen.
Amen.
So that you don't fall into error.
Ili tusiweze kuangukia katika makosa,
Because you say you will do and you don't do.
kwa maana unasema utafanya na hufanyi.
I will come to church next Sabbath.
Nitakuja kanisani Sabato ijayo.
Where are you now?
Uko wapi sasa?
Praise the Lord.
Amen.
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 Praise the Lord Jesus.
Sifu Bwana Yesu.
I love you so much.
Nawapenda sana.
Tomorrow they are killing each other.
Na kesho yake wanauana.
So where is love? Where is the truth?
Basi iko wapi upendo? Iko wapi ukweli?
Anyway, these men were mentioned in the scriptures for some good reason.
Huyo hao watu wametajwa katika maandiko kwa ajili ya kitu kizuri.
It is in verse 6 now. And they were both righteous before God.
Katika mstari wa 6, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
They were both righteous in the
Walikuwa wote wawili wa haki wapi?
eyes of God.
Katika machoni pa Mungu.
I know others preach and say there is none righteous. All have sinned and fallen short of the glory of God.
Najua wengine wanahubiri na kusema hakuna mmoja, hakuna hata mmoja aliye wa haki, wote wametenda dhambi na wameanguka kutoka kwa utukufu wa Mungu.
You know, that is just one verse in the Bible
Najua hiyo tu ni andiko moja katika Biblia
with a misunderstood context.
ambayo watu wamekosa kuielewa katika njia iliyo sawa.
Yes, amen.
Amen.
But many, many verses teaches righteousness.
Lakini maandiko mengi mengi sana yanafundisha kuhusu haki,
And they demonstrate that people, even these ones here, were righteous.
na wanadhihirisha kwamba watu hata hawa walio hapa walikuwa wa haki.
They were both righteous before God.
Wote wawili walikuwa wa haki mbele za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Walking in all the commandments
Wakiendelea katika amri zote,
and ordinances of the Lord blameless.
amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Thank you, Jesus.
Amen.
How will you manage to escape this word?
Utawezaje kuhepa neno hili?
Because the Lord will judge you according to the gospel.
Kwa maana Bwana atakuhukumu kulingana na Injili.
You cannot say you cannot be righteous, yet there are people who were righteous before God. People like you.
Hauwezi sema kwamba hauwezi kuwa wa haki ilhali kulikuwa na watu kama wewe ambao walikuwa wa haki.
These are going to be your judgment now.
Hii sasa itakuwa hukumu.
Praise the Lord.
Amen.
When you appear before God, then Elizabeth and Zacharias will appear before you.
Utakapo kuja katika mbele za Bwana, Elizabeth na Zakaria naye atakuja mbele yako.
Amen.
Amen.
And in the same manner, that's why Jesus put on the flesh of a man.
Na katika njia hiyo hiyo, ama kwa namna hiyo hiyo ndio maana Yesu alivaa mwili wa binadamu
To show us that you can be a man and you can be a righteous man.
kutuonyesha kwamba unaweza kuwa wewe ni mwanadamu na wewe bado ni wa haki.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And they had no child, verse 7. I don't want to dwell on the challenge today.
Sitaki siku ya leo kukaa katika changamoto, lakini mstari wa 7 anasema hawakuwa na mtoto.
You cannot then measure thy life challenges to prove that probably you are not right before God. No.
Hauwezi ukapima changamoto za maisha yako kuthibitisha kwamba pengine wewe sio wa haki mbele za Mungu.
When you are not right before God, then also there are things that are written in the scriptures that will show,
Wakati hauko wa haki katika mbele za Mungu, kuna vitu ambavyo vimeandika kwa Biblia ambayo inaonyesha,
which shall be preached in another day.
ambayo
Shall be preached in another day.
itahubiriwa katika siku nyingine.
Praise the Lord.
Amen.
But Elizabeth and Zacharias were both righteous before God and walked in all the commandments of the Lord and the ordinances of God.
Lakini
Blameless.
Zakaria na Elisabeti wote wawili walikuwa wa haki mbele za Mungu na wakaenenda katika maagizo ya Mungu
Blameless.
wakiwa hawana lawama. Walienenda katika maagizo ya Mungu wakiwa hawana lawama.
Thank you, Jesus.
Amen.
You have seen that?
Je, mumeona hiyo?
Let us go to John chapter 14.
Tuende katika Yohana sura ya 14,
Verses 15.
katika mstari wa 15.
John 14, verse 15.
Injili ya Yohana 14 mstari wa 15.
Hallelujah.
Amen.
The word of God says, if we read, "If you love me, keep my commandments." Jesus was speaking those words.
Neno la Mungu linasema hivi tukisoma, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu mwenyewe alikuwa anasema maneno hayo.
Thank you. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Straightforward.
Moja kwa moja.
It doesn't need an interpretation there.
Haihitaji kutafsiriwa.
Thank you, Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you love me, then keep my commands.
Mkiwa mnanipenda basi shikeni amri zangu.
He's still preaching the commandments there,
Bado anahubiri amri yako
which he had demonstrated, referring to the Ten Commandments.
ambayo alikuwa amedhihirisha akimaanisha amri 10.
In verses 21,
Katika mstari wa 21
he continues to say, "He that has my commandments and keeps them, he it is that loves me."
anaendelea kusema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Somebody else that does not have commandments and does not keep them does not love the Lord.
Mtu mwingine ambaye hana amri na hatendi hampendi Bwana,
Even if he speaks it before everybody else.
hata ingawa anaongea mbele za watu wengine akisema napenda Bwana,
"Oh, I love the Lord." But keepest thou the commandments?
lakini je, wewe unazishika amri?
Do you have the commandments?
Je, unazo amri?
Because you need to have them.
Kwa maana unastahili kuwa nazo.
I'll show you later on how to have those commandments.
Nitakuonyesha baadaye jinsi ya kukua na hizo amri.
And he that loves me shall be loved of my Father.
Na
And I will love him, and I will manifest myself to him.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
The Lord will love you and will manifest himself to you.
Bwana atakupenda na atajidhihirisha ndani yako,
He shall be seen in your life.
ataonekana katika maisha yako.
Jesus will demonstrate his love to you.
Yesu atadhihirisha,
Praise the Lord.
Yesu atadhihirisha upendo wake kwako.
But if you don't keep his commandments, he will not love you.
Lakini usipofuata amri zake hautampenda yeye.
Leave alone trying to say you love him. He will not even love you because you don't even love him.
Achana hata hiyo ya kusema tunampenda Bwana, hata kumpenda
Hata wewe humpendi.
kwa maana hata wewe haumpendi.
Thank you, Jesus.
Amen.
Verse 10 of chapter 15.
Mlango wa 15 mstari wa 10.
Bible says there, and it's still Jesus speaking.
Yesu inasema hapo na Biblia inasema hapo na ni bado Yesu anaongea.
"If you keep my commandments, you shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in his love."
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
You see?
Unaona?
That's the way to abide in the love of the Father.
Hiyo ndio njia ya kukaa katika upendo wa Mungu.
God. The Father, which is God.
Hiyo ndio njia ya kukaa katika upendo wa Baba ambaye ni Mungu.
Thank you, Jesus.
Amen.
In 1 Corinthians chapter 7.
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
Thank you, Lord.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema,
Paul had a challenge with people who were teaching the doctrines of men.
Paulo alikuwa na changamoto na watu ambao walikuwa wanafundisha amri za wanadamu
And the confusion of the law, laws of God.
Na
Hali ya kuchanganyikiwa.
Na hali ya kuchanganyikiwa katika amri za Mungu.
Yeah. Sheria.
Katika sheria za Mungu na hali ya kuchanganyikiwa katika sheria za Mungu.
We know very well that in the days of Abraham,
Tunajua vizuri kwamba katika nyakati za Ibrahimu,
before he was named Abraham,
kabla apewe jina Ibrahimu.
Amen.
Amen.
God came and told him to circumcise males.
Mungu alikuja na kumwambia kwamba aweze kufanyia tohara wanaume.
Amen.
Amen.
So circumcision of males became a law.
Kwa hivyo tohara ya wanaume ikakuwa sheria Katika Israeli.
in Israel. And that is why when David was fighting with the Philistines,
Na hiyo ndio maana
Samson too,
wakati Daudi alikuwa anapigana na Wafilisti na vile vile Samsoni,
they always referred to the Philistines as uncircumcised.
Walikuwa wanamwita yule Wafilisti kwamba wasiotahiriwa.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
How can these uncircumcised defy the army of Israel?
Inakuwaje huyu mtu asiyetahirishwa aweze kutia najisi jeshi la Mungu?
Hallelujah.
Amen.
It was very embarrassing, very bad for the uncircumcised to defeat you in war.
Ilikuwa kitu ya kuaibisha sana, kitu mbaya kwa wale wasiotahirishwa waweze kukushinda katika vita.
Because the circumcised ones were the children of Israel, the children of God.
Kwa maana waliotahirishwa walikuwa ni watoto wa Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, in the days of fulfillment of the law,
Sasa katika nyakati za utimizo,
should we continue with that law of circumcision?
Je, tuendelee katika hiyo sheria ya kutahirisha?
Amen.
Amen.
And there was a bit of confusion in those days when Paul was preaching.
Na kulikuwa na hali fulani ya kuchanganyikiwa katika siku hizo wakati Paulo alikuwa anafundisha.
But Paul had the Holy Ghost.
Lakini Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu.
Are you listening?
Je, unasikia?
Huh? Paul had the Holy Ghost.
Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu.
When Jesus had said, "When you shall have the Holy Ghost, he will teach you the whole truth."
Ambayo Yesu alisema kwamba wakati mtakuwa na Roho Mtakatifu atawafundisha ukweli yote.
Praise God. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Paul began to reveal to them
Kwa hivyo Paulo akaanza kuwafunulia
what really circumcision is in the new covenant.
Maana kamili ya kutairisha katika Injili.
Amen.
Amen.
Katika Agano Jipya.
Katika Agano Jipya.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because the church has transited to spiritual church.
Kwa maana kanisa walikuwa wamehamishwa waingie katika hali ya kiroho.
Praise the Lord.
Amen.
So circumcision is no longer of the flesh, but of the heart.
Sasa kutairisha sio tena ya kimwili bali ni ya kiroho.
Amen.
Amen.
Because God demonstrated to Peter, the apostle.
Kwa maana Mungu alimdhihirishia Petro mtume.
Amen.
Amen.
When he was called to go to the house of Cornelius,
Wakati aliitwa aende kwa nyumba ya Kornelio,
to the house of the Gentiles, the uncircumcised nation.
Kwa nyumba ya mtu wa taifa, taifa ambalo hawakuwa wanatairi.
And the Holy Ghost spoke to Peter, saying, "Go with these people." It is in Acts chapter 10.
Na Roho Mtakatifu akamwongelesha Petro akamwambia, enenda pamoja na hao watu.
Don't say,
Hiyo inapatikana katika Matendo ya Mitume.